Vilivyomo ndani ya mwili wa Yesu na ndani ya damu ya Yesu. Kama ndani ya damu ya Yesu hakupatikana kansa, mwili wako hautakikani upatikane na kansa.
Amina.
Kama ndani ya damu ya Yesu hakikupatikana kitu kinaitwa pressure, hata wewe huruhusiwi kuibeba hiyo. Sema amina.
Amina.
Ukinielewa vizuri hapa, itakuwa ndio mwisho wa kuondokana na magonjwa yanayowapata wanadamu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya uhai wa Kristo ni kupinga au kupiga vita vinavyoshambulia afya yako. Uhai wa Yesu ndani yako. Kazi ya uhai wa damu ya Yesu mwilini mwako ni kushambulia, ni kupiga vita chochote ambacho kimenuliwa kuishambulia au kuidhoofisha afya yako. Ina maana unaposhiriki mwili na damu, mashambulizi yote ya adui ambayo yanakufuatilia kwenye damu yanakoma.
Amina.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa bloodline. Kuna kitu kinaitwa bloodline, yani nini wanaita bloodline? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani ile damu ya kurithi, ile damu ya ukoo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba maana yake ni nini? Damu ya kurithi. Kuna damu ya kurithi na kurithishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, kuna ukoo fulani unakuta kuanzia mzee wa hiyo boma alikufa kwa pressure. Sasa unakuta mara binti yake na yeye ni pressure, mara kijana ni pressure. Shida haiko kwenye mwili, shida iko kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inawezekana kwenye ukoo kuna mtu alikuwa ana presha, ana sukari, ana vidonda vya tumbo. Wewe kwa kuokoka na kujua ya kwamba ndani ya damu ya Yesu inashughulikia hizo virusi za kurithi kwenye damu, kwa unaposhiriki mwili na damu, laana yoyote ambayo umerithi.